Alafu dini zinafundisha kweli ndio ati unakata. Anasema jifungue, jifungue, toka kwenye hizo minyororo. Haya ni masumbufu tu na hofu zimekujaa, mashaka na kutokuamini. Nguvu ya Mungu iko ndani yako, usiitumie katika masumbufu. Nguvu ya Mungu iliyo ndani yako usiitumie katika masumbufu. Nguvu ya Mungu iliyo ndani yako usiitumie katika masumbufu. Maana masumbufu huwa inaitika kwanza kuliko majibu halisi yako. Nafikiri anafundisha kitu leo. Nguvu ya Mungu tayari iko ndani yako, usiitumie katika masumbufu, maana masumbufu huwa inaitika kwanza kuliko majibu. Umeomba, masumbufu inakuja, ndio inatangulia, ndio inajipenyeza, inazuia kwamba usipokee, usipate kile ambacho ulikuwa umeombea. Masumbufu inazuia majibu yako halisi. Masumbufu hutaka kujipenyeza mapema. Hiyo ndio asili yake, kujipenyeza na kutokea nje. Masumbufu inataka ijipenyeze na ipate kutokea nje. Ndio sababu mtu anaweza kuwa ametoka kwa maombi, alafu akishatoka kwa maombi wanaenda wanapigana. Yaani inakuwa mambo ya ajabu. Hebu chukulia tu mfano, wewe umetoka kwa maombi, mnaenda mnatongana. Sasa hapo unangojea jibu lipi? Sasa wakati mmeto, hebu acha tuseme tu kweli. Tumekuwa hapa na mke wangu na watu wengine hapa tunaomba kweli kweli. Sasa tukafika kwa nyumba, badala tukae tutulie tuongee mema. Unajua katika kuongea tutapata Mungu ataanza kupenyeza majibu. Sasa kitu kikatokea kwa nyumba tukakwarusana, tukatuangana. So obvious mama atafura, mimi nitafura. So kila mtu atakaa wapi? Hata chakula chenyewe utakula kwa amani. Umejeruhi mama macho. Watoto watawasongea, wamekaa mbali. Mnalala kitandani mmenuna. Kumbukeni mlikuwa mmeomba, mnatarajia majibu. Sasa majibu itakuja aje? Wacha tu tuulizane kweli. Wewe umeshaikasirika kweli? Ukikasirika kabisa unaweza ukajua kama kenye ulikuwa unaombea kabisa hata unakuwa kwenye position ya kupokea.
Hapana.
Wala hujai kasirika mpaka ukasema hata jehanamu ikifungua mlango naweza ingia saa hii. Unaniambia nini wewe?
Mungu kando. Mungu kando sana.
Acha niweke Mungu hapa nikuonyeshe mimi ni nani.
Yaani Mungu anakuwa amekaa kando kando. Maana hata baadaye Mungu atakuzungumziaje katika hali kama hiyo? Maana yale masumbufu, machafuko, fujo zinakuja, zina overcome, zinatangulia, zimefunika, zimekuoverpower. So zimezuia majibu isipenye. So moyo umejaa hasira, moyo umejaa, yani unaropoka maneno mpaka ni nani anaongea maneno haya? Wewe umeshaiongea ukiwa kwa hasira kweli? Kama hujawahi kasirika wewe.
Unasema unijuangi, mimi nakuanga mtu tofauti.
Yaani mtu uliokoka leo unasema unijuangi. Mimi nakuanga mtu tofauti mimi. Hujai ona pande moja ya sura yangu wewe. Hujawahi ndio unaongea sasa hiyo. Si uso umekunjamana. Kumbuka anaitwa Adamu, anaitwa Kaini. Kaini anaambiwa ukitenda vyema hutapata kibali. Kwa nini uso wako umekunjamana? Wewe hujai kuja, hasira inakunja sura. Wewe hujawahi kuwa umetoka kwa maombi alafu ukapata habari mbaya ukatoka nje unaongea ploti mzima na unaongea na mtu kwa simu. Kwanza ukitembea. Kwa ukitembea plot mpaka kila mtu anakusikia huko. Sasa hata hutaki kujua. Imagine uliujuangi kama sauti iko juu. Hata mtu akuja na hata watu wakisimama wakikuangalia hivi hata ujuangi.
Nakuanga moriginal wewe.
Matthew, mwanaume kikiumana kwa nyumba, Unamnyosha bibi viboko. Nakwambia kuna mwanaume anaweza kuja kwa mlango rahisi, hata kama na pango utakata. Juzi kuna kwa plot yetu kumekuwa na mafuruku furuku. Lakini baada ya mafuruku hayo mume anasema atamchinja mke wake. Akamtusi yote. Siku hiyo hiyo tu kuongeleshwa, akarudi chini, mambo ikatulia. Wako pamoja. Sasa nilikuwa nauliza mke wangu, yani hasira inaweza ikamfikisha mtu kuongea maneno yenye hata akiletewa kwa sahani hata hawezi akakula. Wewe ni kama hujaileta fujo. Mnanyoshana kwa nyumba, alafu mwanaume anasema hatifungua. Matthew SWOT. Hata utakange kujua. Yaani hasira, machafuko, fujo zinakuanga zimepepa moyo. Umeshawahi jua fujo, machafuko? Huonangi kifo. Kifo inakuwa kitu. Yaani hata ujali unaweza, yaani unakuanga suluhu. Kufa ndio nini? Kwani unafikia watu ambao wanajinyonga, wanajitupa kwa maji, wengine kwa mafu, kwa nini? Si ni mioyo yao inakuwa imechafuka, imechafucho, masumbufu. So yeye huwa haoni kifo. Kutoka huko juu mpaka huko chini, kitu cha kwanza hafikiriangi kama akianguka ataumia. Hiyo inakuwa, hiyo sentence inakufa complete. Yaani kwake hata akijimwaka anaona ni kitu kawaida. No. Glory to God. Atusaidie Bwana wa majeshi. Hallelujah. Uwi. So nguvu ya Mungu iko, tumesema iko ndani yetu. Tumesema asubuhi inapenda kujipenyeza mapema sana. Mara tunapoanza kujisumbua, mara itakuwaje? Unaanza kuzungumza negative kuhusu wewe, unakuwa unazuia nguvu za Mungu kudhihirika kwa mambo ambayo Mungu amekusudia kufanya. Nimesema mara tu unapoanza kujisumbua, unajisumbuaje? Kwa kusema, oh, mara itakuwaje, mara kutakuwaje, mara sijui nini. Unaanza kuongea negative kuhusu wewe, kuhusu maisha yako. Unakuwa unazuia nguvu za Mungu kudhihirika kwa mambo ambayo Mungu amekusudia kuyafanya. Morgan, wewe ni mmoja masumbufu, lakini wakati umeanza kuyaacha, umeanza kuona tofauti. Ukikosa kazi leo, halafu yani kukosa tu leo, yani kama umekosa mwaka mzima. So ukikosa, unajua mama na baba kwa nyumba wanaweza wakafurahi kwa sababu hela ziko. Ila kinakaa kama jioni inaendelea kufika na hamna chakula. Mama anakuanga amenyamaza, baba amenyamaza. Kuna kuongeleshana. Na hapo kipita mtu vibaya.
Kanyaga red line.
Yaani utashindwa haya mambo ameya create saa ngapi yenye atayatoa. Yaani wewe unafikiria mimi nimesumbuka, mimi nimetafuta sijapata. Hata wewe sienda kutafuta, wewe toka na wewe ndio utafute. Sasa mama anajiuliza hiyo naye imetoka wapi?
Yeye anafanya kutafuta alete
Hiyo umetoa wapi?
yaani.
So ukaongea tu kwa uzuri kwamba leo sijapata.
Hasira inakuja na maneno.
Hasira inakuwa imepepa kifurushi cha maneno. Wewe fanya vile utafanya, tulale njaa, tusilale njaa, mimi sitaki kujua. Hata hapa akili yangu imechoka. Mnanisumbua hapa, mkinisumbua.
Mambo nayaongea kwa dakika kidogo unakuwa umechafua. Yaani hata unashindwa mlitokea wapi? Kama ni mwanaume anasema sasa hata mmenilemea na mizigo, mmekuwa wazito kwangu. Huko mamangu hata amekaa tu peke yake, mnaenda tu nyumbani mkae nyumbani. Na unashindwa umetoa wapi? Masumbufu, unaachilia negativity. Yaani kwa sababu moyo umejaa masuku, mahasira, machafuko, unaanza kuongea vitu ambavyo wakati hela zikiwa, familia yangu nawapenda, mmekaa pamoja, nataka kutembea na nyinyi, watoto wanalala kwenye kifua, lakini hela hakuna, wanafukuzwa kwa fujo. Huwa unakiri watoto watasoma, sasa unasema sitaki kujua, kwani hata mimi nilisoma, hata sisi tuling'ang'ana kusoma, kwani wasiposoma kwani kuna shida? Wasiposoma kwani kuna shida? Sasa unatoa pia maneno yote. So kwa sababu tu moyo umekunja ngumi. Lakini wakati moyo umechangamka, unaongea vitu positive. Kufanikiwa, watoto waende university, wasome kwa bidii. Sasa watoto wanakaa pembeni wanakuuliza, baba leo unaongeaje? Sisi hata kwenda shule, mnaniuliza uliza hapa asubuhi pesa escort, asubuhi ndio mwenda shule. Sisi tulikuwa tunaenda hata hatuna viatu, hata sauti yenyewe tulikuwa tunakunywa vitu kama
Keni hapo. Tafadhali nyinyi mmekula sasa, si hata
afadhali hata mnakula sapa.
Masumbufu.
Moyo unakuwa umekunja ngumi kama jiwe.
Tafadhali nyinyi mnapata lunch.
Afadhali nyinyi mnakula asubuhi, saa 7 jioni mnakula. Mimi ni mkono mmoja hapa. Usiruhusu masumbufu katamka. Maana haya ndio paka by the way, paka unasahau unaomba. By the way, hata kama unaomba 2 hours, 3 hours, kuna mambo yanakuja kama mtihani unahitaji kupita. Si tu swala la kuomba. Utaomba, utaomba, utapata stamina, lakini kama sumbufu kamoja kakipenya kanaharibu kila kitu.
Maombi imepotea.
Maombi imepotea yote. Maombi ya mwaka mzima, maombi ya mkesha yote imeharibika. Tunaweza tukaomba hapa leo, tuombe kweli kweli, lakini unafikiria wakati unatoka umefika kwa nyumba, maombi hayo yote yamekuwa nuru.
Fika kwa nyumba usikia hakuna maziwa.
Tunahitaji kupona kwa jina la Yesu. Amen. Moyo ni mdogo, lakini moyo umebeba mambo mengi. Ndio unasikia neno la Mungu, ruhusu neno la Mungu litawale moyo wako. Before uongee kitu negative, unamumunya, funga mdomo usiongee. Maana ukiongea huwa inatiririka kama mfereji. Mpaka unashindwa yanakreatiwa wapi, yanatoka wapi. Vru, masito, masito, masito. Umeshajua moyo ukikunjamana, unatamani wakati mmekwaruzana, unatafutanga tu jiwe nzito, unapiga mtu hapa, na anatafuta, anakupiga mguu, na anatafuta, mnapigana kweli kweli. Yaani unatafuta, nataka nimkonge kombora moja mpaka limuinue kwenye amekaa mpaka ataongea. Anajifanya amenyamaza hapa. Unatafuta, unatafuta, mtu alikuwa amenyamaza, anaamuka na anaongea.
Utafanya nini?
Moyo kadogo hivi. Masumbufu yako katika aina tatu. Masumbufu yako katika aina tatu. So tunaona hapa Yesu ameweka katika makundi matatu. One, amesema tule nini? One, tule nini? Maanake chakula. Unajua chakula kinaweza fanya watu wasikuje church. Ni kamsemo kadogo lakini kana uzito. Tule nini? Chakula. Unaanza mara sijui itakuwaje leo.
Asubuhi sijui itakuwaje, mara kesho, mara hii wiki, mara wiki ijayo. Wacha niwaambie tu kweli. Mambo yakianza kujipenyeza kwenye moyo wako, yaani unawacha kutembea kwa imani. Yaani wewe vile tu unakuwaga mzuri, mtu wa imani ukiomba, kwa sababu umeruhusu moyo kwenye masumbufu. Yaani badala ya hata afadhali chakula kipo mezani, lakini unakomaa tu. Sasa nyinyi mkikaa tu chini mnafikiria na kesho kutakuwaje kesho? Na hata wiki lingine linakuja, mnaona sina hata kibarua chenyewe. Niliwaambia kazini kuna makosa imetokea, nimekatwa mshahara, lakini hata msikii, hamna akili. Yaani mpaka mama anajiuliza, mume wangu unatafakari mambo ya wiki kesho. Yaani hata nyumba baada wiki mbili ndio ilipwe, sasa una panic. Mpaka unashindwa wewe mtu ako normal akili ama tule nini? Unaanza, yani mtu umeshaijua, yani mtu anawaza vitu vya kesho kesho. Sijui hata kesho kutakuwaje, mara sijui, mara sina hii, mara nafaa nifanye hivi, mara hiki akikachakaa hiki, sijui nini na nini. Unawaza. Mara rent, mara mwezi umeisha, mara sijui nini. Wewe yanaitwa masumbufu. Sijui nitafanya nini, sioni namna, sioni namna hata kuishi. Haya maisha hata imenichosha. Jameni. Jameni. Maisha yamekuwa magumu sana. Sioni kama nitatoboa. Ati utatoboa? Mara tu unapoanza kusema hivyo, shida zinaanza kujipangilia. Yaani shida zinajipangilia sawa sawa. Si wewe mwenyewe uliongea. Kuna maneno umeambiwa ya tafakarini hayo, lakini hayo unayasema hayo ndio Biblia inakuelekeza uyatafakari. Shida zinajipangilia. Namba 2, masumbufu namba 2. Nasema iko katika makundi matatu. Namba 2, tunywe nini? Tunywe nini? Maana yake pia anasema tufae nini? Namba 3 ni tufae nini? Tufae nini? Tunywe nini? Tufae nini? Namba 3. Kufaa inahusiana na mambo ya mavazi. Mavazi. Najua mama anaweza tu kosa kuja kanisani kwa sababu pesa ya kushuka nywele hakuwa nayo. Mzee anaweza kosa kuja kanisani kwa sababu tu nguo haijapigwa pasi. Yaani vitu vya kawaida tu vinaonekana kawaida, lakini vinazuia mtu kabisa. Ulikuwa unatarajia kuvaa nguo fulani, kumbe mama akipiga pasi alichoma na hakusema. Alafu anakuambia, unajua hiyo nguo ulikuwa unasema mzee ilichomeka kwa bahati mbaya. Na kwa nini hukusema? Na hiyo ndio nilikuwa nimepanga kwenda nayo kanisani. Hata siendi, hata siendi. Nguo kanisani uji, umelala nyumbani. Sasa sikia. Sasa sikia. Dunia inatoa mambo matatu. Dunia inatoa mambo matatu. Dunia inatoa mambo matatu. Dunia inatoa mambo matatu ama ina produce three things. Tamaa za mwili. Tamaa za mwili. 2. 1 ni tamaa za mwili. 2, kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima. 3, tamaa ya macho. Na huu ndio ulimwengu. Tamaa za mwili, kiburi cha uzima, tamaa ya macho. Na huu ndio ulimwengu. So, kama umeandika, nasema kuna Tamaa ya mwili, kiburi cha uzima na tamaa ya macho. So kulingana na Yesu, masumbufu yanakuja kwa kusema. Kulingana na Yesu, masumbufu inakuja kwa kusema. Inakuja kwa kusema, unatamka. Hata kama hiki kitu ni halisi, usikiseme. Yaani hata kama unajua, usikitaje kwa kinywa chako. Maanake nasema usikubaliane. Hata kama mfano wewe ni mgonjwa, usikubaliane na ule ugonjwa kwenye mwili wako. Hata kama kesho huna pesa kulipa rent, usikubaliane na hiyo hali. Ndio utakubali kwamba hii ni changamoto, lakini usiiseme ile changamoto. Najua ni changamoto, lakini sitaisema kwa namna ya negative. Unahitaji kuyasema yaliyo kwenye Wafilipi 4:8. Unasema hayo yaliyo kwenye Wafilipi 4:8. So tamka mambo ambayo Mungu amesema kwako. Mimi ni mgonjwa kabisa, najua, lakini nasema mwili wangu ni dhaifu leo, lakini nina imani katika neno la Bwana. Nina imani katika nguvu za Bwana kwa ajili ya kupona. Nina afya njema katika neno la Bwana. Haleluya. Neno la Bwana limenihakikishia afya. Sawa, uishii katika udhaifu, uishii katika kusema kila ambacho Mungu hajasema kwako. Unasema vitu ambavyo Mungu ameshasema kuhusu wewe. Sema kile Mungu ametamka kwako. Unavisema kila mara. Hata kama amesema lakini hujapata. Kumbuka kwamba hekima ya Mungu katika lile eneo, unahitaji kusema mpaka hicho kitu kitokee. Endelea kusema kila siku. Hekima ya Mungu ni kuendelea kukisema kila ambacho Mungu amesema kwa ajili ya maisha yako, hata kama hicho kitu haukioni, hata kama hicho kitu hakijatokea. Endelea kukisema, endelea kukisema mpaka uone kimetokea. Mpaka uone kimetokea. Kuna vitu vingine huwa tunaviona tunafikiri ni sisi. Tunafikiri kwamba vimejileta. Kumbuka kwamba hakuna kitu kinachotokea kama ajali. Narudia. Kuna vitu vingine huwa tunaviona tunafikiri aidha ni sisi tumesababisha vikuwepo, ama tunafikiri kwamba vimejileta yani vimejileta vyenyewe. Hivi vitu vimejileta tu. Kumbuka kwamba hakuna kitu ambacho kinatokea kama ajali. Hakuna kitu tokea kama ajali. Kila kitu kinatengenezwa. Kila kitu kinatengenezwa. Kinakuwa initiated. Kinatengenezwa, kinakuwa initiated. Hata mambo ya kimungu duniani hayatokei tu hivyo. Mambo ya Mungu hayatokei tu hivyo duniani. Mfano tunaona wakati Yesu anasaliwa, kulikuwa ilichukua watu miaka mingi wakiomba ili Mariamu apate kupokea ujumbe wa malaika. So kama Mariamu angekataa ujumbe huo, kuna uwezekano mkubwa ingeongezwa miaka mingine mbele. Hata kuna uwezekano sisi tungekuwa pande ya kando la kale. Hata kama angekataa ingebidi yalazimishwe. Ingekonga miaka mingine mpaka atafutwe mtu. Glory to God. Lakini ashukuriwe Hana na Simeoni ambao walichukua miaka yao wakiomba ili Yesu asaliwe kupitia Mariamu. So Yesu anasaliwa kwa sababu kulikuwa na watu wanaomba, wanaandaa mazingira. Haleluya. Hakuna kitu jifanyisha chenyewe, hakuna kitu kinatokea kiajali ajali. Tunaona Simeoni anasema wakati wa wakfu wa Yesu kwamba hiki ndicho nilikuwa nikiomba siku zote.
Hivyo hakuna jambo linatokea kwa ajali. Hata wewe kuokoka ama kuzaliwa mara ya pili haikutokea kama ajali. Anasema ilitokea kama ajali. Lazima kuna watu walienda mbele zaidi na wakakuombea bila wewe kujua. Mungu anawapa mzigo. Glory to God. Hata mimi kuna maombi ya watu ilifanya nikaokoka, haikuwa rahisi. Mfano unavyozaliwa duniani, mtu aenda shule nursery, maana hivyo ndio dunia imeweka. Mtu anaenda shule, anaenda nursery kwanza, ama hiyo baby class ile, anaenda mpaka university, kwa sababu dunia inaelewa kwamba ukisoma sana ndio sasa utaweza kuelewa baadhi ya vitu duniani, na huo ndio mpangilio wa dunia. Lakini kuna njia nzuri sana wewe kujisoesha, kwa sababu kuna mambo ambayo ni kopi. Ukiyaona duniani unajua kuna halisi. Ukiyaona duniani ya mambo kuna halisi yake. Haleluya. Unajua vitu vinavyosemwa ama vitu unavyosema, vitu unavyovisema vinaweza vikasafiri miaka 60 mbele. Vitu unavyovisema leo vinaweza vikasafiri miaka 60 mbele. Vinaweza vikasafiri kwa watoto, kwa watoto, kwa watoto, kwa watoto wako. Glory to God. Kwa namsikiza nabii mmoja akihudumia watu fulani. Shosho alikuwemo. Sasa akawaambia hivi, akaambia hii familia kwamba ninaona miaka 140 ndio shida yenu ilitokea. Sasa inaonekana kwamba kuna watu walikuja kwenye, kuna wale ambao walikuwa wanaleta mahari kwenye hii familia. Na walipokuwa wanaleta mahari kulikuweko na makosano, mapishano, vita vita. So kuna maneno ikatamkwa ya laana. So hebu kumbuka, nabii anaona kitu, anaona mambo nyuma 140 years huko. Mpaka Joshua anamwambia hata huko hatukuwa tumezaliwa, na akamwelezea exactly kilichofanyika. Na akitaka kumconfirmia kuna maswali alimuuliza na akasema it's true. So akaambia mtasaidika. Haleluya. Nafikiri ukiangalia Yakobo kuna alilaani nani? Ruben. Alikuwa nani aliongea vibaya kwa Ruben? Yakobo akifariki watoto. Mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Yes, kuna maneno alitamka, unajua ilimsumbua, ilisumbua hicho kizazi. Hayo maneno yalisumbua hicho kizazi. Unajua Musa ndiye alikuja kuwasaidia. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Maneno inaweza ikasafiri. Ndio sababu tukiongea maneno mazuri kwa watoto wetu. Saa hii watoto wetu hawajaokoka. Watafika age ya kuingia kwenye wokovu. Maneno unayotamka leo itawasaidia mbele. Maneno unayotamka leo yanaweza akasafiri kwa vizazi huko mbele. Hallelujah. Glory to God. Ndio sababu si vizuri kuropoka ropoka tu. Unajua tukiangalia kwa Biblia, unajua kuna maneno walikuwa wanaongea maneno kama mzaa. Yaani wanaongea kama mchezo tu. Wewe sikia Yakobo anabarikiwa, Esau hajapata kitu. Na papa anasema sasa Yakobo ameshachukua mbaraka wote. Ni nini kilimpata Esau? Ni nini kilimpata? Enda usome kizazi cha Ruben, cha mtoto wa kwanza wa Yakobo. Soma uone kizazi chake, what happened kwa hicho kizazi. Glory to God.
Amen.
Maneno yetu yana uwezo wa kwenda umbali sana.